Za jioni, ndugu wa Bwana, mgeni waalikwa. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ambayo nilikuwa nikiota maishani mwangu na leo imetimia. Namshukuru sana Mungu. Lakini pia kwa wale ambao hawakuweza kufika kanisani, ningependa kumtambulisha rasmi Mrs. Bertha Mwakapenda Chiduo sasa. Asante. Kwa hiyo huyu ndio mke wangu niliyochaguliwa na Mungu. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kutambulisha familia yangu, familia ya marehemu Philip Mwache Chiduo. Labda hapo ningependa kusema neno fupi kuhusu marehemu baba yangu. Wakati alipokuwa akiugua, ndipo wakati nilienda kumwambia habari kuhusu uchumba wangu na Bertha. Katika hali ile ya kuugua, aliweza kutoa neno fupi ambalo limekuwa kichwani kwangu kwa zaidi ya miaka miwili mpaka siku ya leo naisema mbele yenu. Aliniambia, unataka kwenda kuoa kwa familia Mwakapenda? Nikamwambia ndio. Akaniambia, mwanangu, unachagua kuoa kwenye familia nzuri sana, Mungu akubariki. Na labda kwa wakwe zangu familia Mwakapenda, aliongea neno lingine akasema, sema yule bwana alikuwa anazungumzia baba yake Bertha, yule bwana ana roho nzuri sana, sitomsahau maishani mwangu kwa sababu walifanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa kusema hivyo alisema maneno machache, lakini alikuwa anamaanisha vitu vingi sana. Namshukuru sana Mungu, amweke mahali pema peponi, amen. Lakini pia ningependa kusema neno fupi kwa ajili ya marehemu Dr. Eliezer Chiduo, kaka wa baba yangu. Yeye naye miezi michache kabisa kabla ya kufariki aliniita mimi pamoja na Bertha. Bertha, unakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Tukaongea naye maneno marefu sana. Lakini kwa kifupi aliniambia, nawatakia kila la heri na siku hiyo ya harusi yenu itakuwa siku ya furaha. Nadhani huko alipo juu anafurahi leo. Mungu amlaze mahali pema peponi. Basi pia ningeomba nimtambulishe mama yangu mzazi, mama mzaa Chema. Maneno hayatotosha kushukuru mama, nadhani umeshaongea mengi. Sina cha kusema zaidi ya kuambia asante mama. Mungu akubariki, akupe maisha marefu sana. Pia ningependa kutambulisha baba zangu wakubwa wengine waliofika hapa pamoja na wake zao. Baba mdogo Cranmer actually. Baba mdogo Cranmer na familia yako kama iko hapa. Neno nimtambulishe pia baba mdogo Manuel Makamba. Yeah. Ningependa kumtambulisha pia bila kumsahau mama Dr. Eliezer Chiduo, Mama Chiduo. Nimebarikiwa na mashangazi wengi waliokula chumvi na wenye afya nzuri tu wako pale. Mashangazi zangu na popote wengine mlipo, kama mmekuja na familia zenu pia naomba msimame. Naomba nimtambulishe kwa kipekee kabisa Shangazi Maureen Makau.
Naomba nimtambulishe pia shangazi Medrin Liundi. Nimemruka. Shangazi mama Mkuchu, Penina Mkuchu, naomba unisamehe. Shangazi Beatrice Chiduo, shangazi Beatrice Chiduo, shangazi wa Mwanza. Naomba pia nimtambulishe shangazi Profesa Penina Mlama kabisa. Auntie Flora, Auntie Amana. Asante. Naomba pia niwatambulishe mama zangu wakubwa, Auntie Melissa. Naomba pia nitambulishe mama zangu wadogo, Auntie Christina, Auntie Liberata na waume zao, Uncle Gerard. Naomba pia nitambue uwepo wa pekee kabisa wa Mr. Mwabulambo na mke wake. Naomba pia nitambue uwepo wa Mr. Kagoro na mke wake. Sawa. Naomba pia nitambue uwepo wa Uncle Winston Makamba.
Asante. Napenda nimtambulishe kwenu rafiki yangu mpenzi, mume wangu mpenzi, Francis Chukwu Chiduo. Pili, napenda tutumie dakika chache kumkumbuka marehemu Mzee Mwakapenda, baba yangu kipenzi, ambaye alitwaliwa miaka 3 iliyopita. Pili, napenda tu kumtambulisha mama yangu Atuganie Mwakapenda. Napenda nimtambulishe kakaangu ambaye ndo baba sasa. Ndo baba Francis. Mr. Paul Mwakapenda na mke wake. Tatu, ningependa kumtambulisha baba mkubwa na mke wake. Naomba niwatambulishe wajomba zangu na wake zao wote. Naomba niwatambulishe shangazi zangu wote. Ningependa nitambulishe familia yangu tuliozaliwa tumbo moja, tukianza na dada mkubwa, dada Alice Mwakapenda. Naomba nimtambulishe dada Maria Mwakapenda. Dada Fani Mwakapenda popote ulipo. Naomba nimtambulishe dada Mercy na mume wake. Naomba nimtambulishe tena dada Rosie, my sweet sis. Naomba niwatambulishe dada zangu wote wa Mwakapenda, ukoo wa Mwakapenda na Mwanisongole. Naomba niwatambulishe kaka zangu. Naomba pia niwatambulishe wadogo zangu wote na watoto wangu kina Samuel wote, naomba msimame.
Basi hizo ndio kulikuwa kamati kubwa ambazo Shughuli zetu kwa nyuma, wengine tulikuwa tunakimbizana, kumbe kulikuwa na mambo yanaendelea kwa nyuma. Asante MC.
Asante sana, nikushukuru sana Gerard mwenyekiti wetu kwa kutambua uwepo wa watu hawa makini kabisa muhimu. Kumalizia utambulisho, basi kadhalika na mimi nimtambue Gladys Chiduo, MC Zipompa Pompa, nimemwona yumo ndani ya ukumbi huu. Kama upo Zipompa Pompa 4x4 by 4 by distance, hongera sana. Leo yeye ni mgeni mwalikwa. Asante sana.
Francis na Bertha, naomba mje hapa. Wapendwa, mimi katika familia hii na vyeo vingi, na nimeomba dakika moja tu kukuambia Bertha na Francis, you are blessed to have her as your mother. Nimezaliwa na mamangu mzazi, nimeishi na wamama wengi, lakini huyu mama, she's exceptional, ni mama wa tofauti. Usiniulize ni kwa nini, lakini huyu mama ni wa tofauti. Naomba niishie hapo. Mmebarikiwa sana, amenibariki sana katika mambo mengi. Nina hakika na nyinyi mmebarikiwa katika mambo mengi. Mkiendelea tu kuenda naye mtabarikiwa sana katika maisha yenu. Francis ni rafiki yangu, ni mdogo wangu. Kila nikienda Arusha huwa anahakikisha ananionyesha maeneo mengi pale. Samahani, hii usinisikilize sana. Lakini ninachotaka kusema, from bottom of my heart, niliona tu lisiondoke bila kulisema. Jinsi huyu mama ambavyo ameendelea kunibariki mimi kama mkwe kwenye familia yenu, kama rafiki, alivyomlea mzee mpaka amepumzika, ni kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana ulimwenguni humu. Naomba niishie hapo. Zawadi yangu mimi kama familia nitaileta kwenu kupitia kwa mama. Mbarikiwe sana.
Kuba ibitekerezo byanjye bihora bizeraho, kandi uwo mpora nipfumbatije umutima wanjye.
Asante Dr. Mpigeni makofi, ametoa yale ya moyoni, yale ya moyoni. Walambya wapo studio. Mkija hapa mbele baadaye na wapo mnaimba. Twende studio. Tunapanda hapa juu. Haya. Kigelegele Walambya, kigelegele. Haya. Twende tuunge mkono. Kuna mtu ataimba, wanazindua albamu yao leo hapa.
Kindi chalowela kilosa. Kindi chalowela kilosa. Kilosa. Ni pesa. Walowela. Kilosa. Mwana witu we. Mwana witu we. Pesa lowela kumwa. Pesa lowela kumwawo. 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 Mwe kumwawo. Mwekukilowela kwa fulansi. Kwa fulansi. Muka mwana wetu. E mwana huyo. Watu mekupa. Mtunze. Kama mboni. Jicho lako. Weka yema. Ona walewela. Wabesa wetu. Ni kweli. Mkwe wetu.
Vigelegele.
Ni kuileje. Ana kumwao.
Asanteni sana, tutaendelea studio atoe.
Kayema. Kayema.
Na vigelegele safi.
Siwezi kumuacha Mungu, siwezi.
Asante. Karibu sana kaka, karibu mama. Wapendwa, familia imeteua kaka Jafet Makau akiwa anasindikizwa hapa mbele na mke wake. Wao watazungumza kwa niaba ya familia anayotoka bwana harusi. Naomba tutulie tuwasikilize kwa muda mfupi. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya familia ya Mwache Philip na Mama Jacqueline Chiduo, naomba nichukue nafasi hii kutoa pongezi sana kwa Francis Chukwu na Bertha katika usiku wao huu muhimu sana. Naomba wote tuwapongeze sana. Tunayo furaha kwa sababu hii ni siku kubwa sana kwao na kwa familia kwa ujumla. Francis amelelewa vizuri, amelelewa Kikristo. Naamini katika siku hii kubwa anakwenda kutimiza moja ya majukumu ambayo anapaswa kuyafanya katika hali ya Kikristo kabisa, na ameandaliwa vizuri, na tunaamini anakwenda kujenga familia nzuri sana, na hatuna hofu katika hilo kwa sababu tumemtayarisha vizuri. Bertha, naomba nikukaribishe kwenye familia ya Chiduo. Familia haikukosea kuniomba mimi nizungumze kwa niaba. Nataka kukuhakikishia usalama wako. Huyu anatoka kwenu. Kwa hiyo likizo tutakwenda pamoja. Na mimi tangu nimekuwa naye nimekuwa na furaha, na naamini mtajenga furaha kubwa sana katika nyumba yenu. Ndugu zangu, maharusi hao wamepewa mahusia mengi tangu nyumbani, kanisani na kwa ndugu ambao wamekuwa wakiwazunguka. Sidhani kama nitahitaji kuchukua muda mwingi sana katika kuwahusia. Ninachotaka kusema, nawaombea sana muwe na ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa yenye upendo. Na sisi tuna furaha kupata ndugu yetu Bertha. Karibu sana na Mungu awabarikini sana. Asanteni sana.
Asante familia, tuje tuwatoe vizuri sana kaka na mama amesema mzee. Wapenzi wa Injili, karibu. Karibu watumishi. Tuwapigie makofi, safi kabisa. Tuwashangilie makofi na vigelegele vingi. Asanteni wazazi, nashukuru. Tuendelee wazazi, na washukuru. Tuwapige makofi mengi na vigelegele. Asanteni wazazi na washukuru. Basi wapendwa, kabla hawajatoka Jafet na Kaka Jafet na mke wake. Wapendwa, Waswahili wanasema milima haikutani, lakini watu. Nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba miaka 16 iliyopita, ikiwa na maana ni mwaka gani? Miaka 16 iliyopita, mwaka 2000, mimi MC Njelekela siku kutumika kama MC, bali mimi ni best man wa Jafet Makao. Miaka 16 iliyopita nilisimama pembeni yake nikiwa ni best man wake, nikamuongoza, na mimi na furaha sana kuona kwamba ni kati ya ndoa ambazo sijaitwa kuamua hata kama Lupi amefinywa. Hongera sana Jafet, hongera sana mama, Mungu aendelee kuwabariki. Miaka 16 najivunia. Wapigeni makofi na vigelegele vingi. Hawa ni vijana wangu wa ndoa. Hongereni sana. Asante studio. Baada ya hapa naomba nigeukie upande wa pili. Nafahamu na wao walisema mengi na mazuri wakati wa pre-wedding party, lakini jioni ya leo mchungaji Mwakapenda amepewa kibali apate kuzungumza kwa niaba ya familia. Baba, karibu sana. Pigeni makofi mchungaji Mwakapenda, mleteni. Sindikizeni mchungaji Mwakapenda. Haya.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Karibu baba. Karibu baba.
Jamani, wako mwana ukamtuma.
Asante studio. Wapendwa, tunaye baba mdogo mchungaji Mwakapenda yuko hapa, yeye atatoa salamu fupi kwa niaba ya familia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima kabisa mbele za Mungu na kwa niaba ya familia ya mzee wetu marehemu Laison Mwakapenda, nimeteuliwa leo kutoa salamu fupi kwa maharusi wetu, kwa Bertha pamoja na mume wake. Mengi tumezungumza na napenda kusema wazi kwa familia ya bwana harusi, mtoto wetu Bertha amelelewa vizuri, ametunzwa vizuri na ametoka kwenye familia yenye misingi ya kimungu, na zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwamba Bertha ni mtu mwaminifu, ni mtu mtii, na hatuna mashaka mahali anakoelekea atafanya vizuri sana. Lakini pili, nina maneno machache sana ya msingi. Bertha pamoja na mume wako, neno hili litawasaidia katika safari yenu ya maisha. Kumbukeni siku zote mahali Mungu amewatoa. Msije mkasahau mahali Mungu amewatoa. Kuna mahali Mungu amewatoa na kuna mahali Mungu anawapeleka. Katika jambo lolote mtakalokutana nalo kama changamoto, mkumbukeni Mungu aliyewasaidia huko nyuma mlikotoka, msimwache, atawasaidia pia kwenye changamoto iliyo mbele yenu. Kumbukeni maneno ya Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 36, wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliati. Wakati mfalme anamwambia hauwezi kupigana na Goliati, wewe ni mtoto mdogo. Kilichomsaidia Daudi, alimwambia mfalme Sauli pamoja na wale wote waliokuwa wanamwambia huwezi, aliwaambia yule Mungu aliyenisaidia wakati ninachunga kondoo za baba zangu nyikani, yule Mungu aliyenisaidia nikamuua dubu, nikamuua simba kule nyikani porini, Mungu yule yule atanisaidia leo mbele ya Mfilisti huyu. Hiki ndicho kitu kitakachowasaidia. Hakuna changamoto yoyote itakayokuja mbele yenu itawashinda kama mtamkumbuka Mungu aliyewasaidia mlikotoka.
Dadangu Bertha, unaelewa vizuri familia yetu, unafahamu vizuri mahali Mungu ametutoa kama familia. Mungu ametufikisha hapa tulipo leo ni kwa sababu kuna mahali Mungu alitutoa. Tulikuwa chini, lakini sasa tuko juu. Tulikuwa hatuwezi, lakini sasa tunaweza. Sasa hivi ni nyota inayong'aa gizani, ndio maana tuko hapa leo. Ninaamini unakokwenda utang'aa na familia yako itakuwa ni familia ya furaha, na watu wengi watataka ushauri kwenu, kwa sababu mmeanza na Mungu, mtatembea na Mungu na mtamaliza na Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Yako mengi tumezungumza, yako mengi tumekushauri, lakini leo kwa haya machache, Mungu wa mbinguni akutangulia. Tunakutakia baraka za Mungu na familia yenye furaha na amani, na Mungu akutangulie, na Mungu aitangulie ndoa hii mpya, na amani ya Kristo iende pamoja na nyinyi. Mbarikiwe sana, asanteni.
Makofi kwa mchungaji. Karibuni tumtoe mchungaji. Baba, asante sana. Neno la upako sana hili. Wandani, Walambya, twende sasa. Haya. Oh. Mnapopita mnawapungia mikono wazazi, wageni, marafiki, na sisi tunawapungia mikono maharusi wetu.
Twende wote, twende wote, mimi na wewe.
Mnawapungia kidogo mikono.
Tuzae.
I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, you are close to me, you're like my mother. Close to me, you're like my father. Close to me, you're like my sister. Close to me, you're like my brother. You are the only one, you're my everything. And for you, the song I sing. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. I said you're all that I'm thinking of, baby. And I promise to never fall in love with a stranger. You're all I'm thinking of. I praise the Lord above for sending me love. I cherish every hug. I really love you so much, baby, baby. I pray for someone like you. And I thank God.
Tunahamia kwa shangazi sasa, au sio? Joy, timu yako yote ije ile, eh? Tunacheza wote. Wakapenda tunajifunza. MC alisema tutajifunza, sasa tujifunze kucheza. Joy, hem tuonyeshe. Tunatakiwa tucheze vipi? Tuonyeshe Joy, tuonyeshe. Tunamfuata Joy. Aha. Dada harusi karibu, karibu, karibu. Aha.
Makofi safi.
Tuliza moyo. Mpenzi wangu, kichuna changu, kichuna changu. Cheche Omoni, Mama Nana, Restaurant Karisimbi. Nisikize baby kwa makini, kwa kweli mimi nimekutamani. Kilichoko mpenzi, wewe nipe nafasi, nikupe penzi hujawahi pewa, nikuguse mahali hujawahi guswa,
Tuwashangilie, tuwapigie makofi.
penzi langu halina doa.
Karibu mbele tafadhali.
Karibu sasa tufunge ndoa, tuishi pamoja milele.
Marafiki, madada, makaka, wanasema msiwache peke yao. Karibu.
Cheza na mimi kichuna,
Karibuni madada, makaka, mashemeji.
cheza baby, cheza
Twende studio.
kichuna changu.
Dansi limefunguliwa, karibu sana. Karibu, mchukue Mrs., mchukue Mr. Welcome to the floor. Woo. Karibu sana.
Wanakabidhi pale, wanabadilishana, kina mama wanakabidhi, Francis anakabidhi mama Bertha, Bertha anamkabidhi mama Francis. Hongereni sana wazazi. Asanteni sana wazazi. Well done, asante. Niombe wazazi, wana ndugu wote, familia inayotoka bwana harusi, niwakaribisheni sasa. Tunaanzia kwenye hii meza, tunakabidhi zawadi zetu. Kama tuna zile nyingine tunaweka, kuna kikapu kinakuja, tunatoa mkono kwa maharusi kadri walivyojipanga. Studio, naomba tuwalete kundi la wazazi na wanandugu wote, mashangazi, tafadhali twendeni, wajomba, madada na makaka wa bwana harusi, twende fasta kidogo. Tunaanzia kwenye meza. Hawa ni madada na makaka wa bwana harusi.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Tukisema madada na wakaka tunamaanisha wakaka na wake zao na madada na waume zao. Tumewatengenezea full set mapazia nyumbani kwao, microwave pamoja na friji ya chumbani, ili Chukwu asije akahangaika kwenda sebuleni kutafuta kinywaji chake, akipata huko huko chumbani. Tunashukuru.
Asante madada na makaka, piga kelele kidogo, amefanya vizuri. Twende niite vidape ndio hawa. Kwa hiyo imekwisha hiyo. Asanteni sana. Brothers and sisters itawaita baadaye. Asante. Basi niombe baada ya hapa nikaribishe marafiki wa Francis.
UDSM pamoja na wengineo marafiki wa Francis. Baada ya hapo niombe wadogo zake na Mama Chiduo, wadogo zake wa Morogoro na zawadi kwa Francis. Niombe marafiki UDSM mkitangulia tafadhali studio. Floor manager pita pasta pasta. Tafanya haraka, muda umekwisha. Studio. Marafiki, karibu kiongozi.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wazazi wa familia zote mbili, tunaomba kuwaheshimu kwa mioyo yetu wote. Neno fupi kwa niaba ya wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2006 na mwaka 2009 ambapo tulimaliza, ambapo tulikuwa na bwana harusi Francis Chiduo. Tunapenda kuwashukuru wote kwa kutufanya sehemu ya tukio hili na kutufanya sehemu ya familia hii ya Francis pamoja na Bertha. Tunachopenda kusema kwa kifupi ni kwamba Francis pamoja na Bertha si marafiki tena kwetu, lakini ni ndugu zetu na tunawapenda sana na tunapenda kuwa nao tena hata baada ya tukio hili, kwamba tutaendelea kushirikiana, tutaenda kusaidiana hata na watoto wetu ambao tutaenda kuwapata watakuwa ni watoto wetu wote. Lakini kikubwa zaidi tunapenda kuwakabidhi zawadi ambayo tumejikusanya kwa pamoja na tumeichanga kwa pamoja kama jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba kwenye michango yetu wote tumeweza kupata zawadi ya shilingi 500,000 ambayo tumewakabidhi wao, kwa sababu mahitaji ya sasa hivi ni mengi, hatuwezi kuwachagulia aina ya zawadi ambayo watataka. Wao wenyewe wataamua nini cha kununua, na Mungu awabariki sana na watunze miaka yote. Asanteni sana.
Twendeni chuo kikuu, twende, muda umekwisha. Asante studio. Studio, asante. Niombe. Anapiga picha, zunguka nyuma. Marusi kaeni chap chap, tuna dakika 10 tu. Studio. Muda umekwisha, ndio maana tuko chini. Unganisheni mabibi, taa zinazimwa jamani. Mabibi unganisheni hapo hapo tumalize hilo. Manager ametuonea huruma dakika 10 tu. Pita chap chap, pita chap chap.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaungana na makaka na madada kukamilisha chumba. Tumewanunulia wardrobe nzuri ya nguo, wakifika wasipate shida, wapange chumba kikamilike. Amen.
Asante sana mama wadogo ukweli, tuwapigie makofi, hongereni. Tumweke mama hapa apewe zawadi mara moja, tufunge very tight hapo nje. Watoe studio, mama wadogo ukweli na mabibi. Mama mzazi karibu kae. Basi pole yao tena, muda umekwisha. Nikaeni hapo hapo. Sunday studio. Wapendwa, tuombe wale wote wenye zawadi kwa mama. Tuna Morogoro, tuna mama wadogo, tuna mashangazi na wageni waalikwa wote wenye zawadi kwa mama, unganisheni kwa pamoja bila makeke mengi. Tayari tumeambiwa ulinzi na usalama wako nje, wanauliza muda umeisha, mbona bado? Kwa hiyo zile dakika walizotoa pia watakataa. Tafadhali piteni mara moja studio, wapeleke wote wenye zawadi kwa mama, twende kwa pamoja.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana
Ukifunika unapisha.
tengeneza njia zako ili Yesu Jana
Ukifunika unapisha. Chap chap tupite.
Jana imepita mama mama mama, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana
Funika funika twende.
Leo ni siku njema ambayo Bwana amekupa. Wengi walipenda kuifika lakini wameshindwa. Wengine wamefika wakiwa na shida mbalimbali. Mtukuze Mungu wako wewe. Kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wenye shida, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wagonjwa. Alimtukuze Bwana, wewe, alimuhimidi Bwana, wewe, hata kama una shida, mama, yeye Bwana atatenda. Wewe, usiangalie jana, mama, maana jana imepita.
Asante studio.
Wewe angalia leo,
Endelea kumpeleka bibi mara moja chap chap.
tarajia muujiza.
Na huyu anaenda kwa maharusi. Asante sana.
Mtukuze Mungu wako, ale himidi, himidi. Mtukuze Mungu wako, ale bariki, bariki. Mtukuze Mungu wako, ale tukuza, mtukuze Mungu wewe, ale himidi, himidi.
Asante sana.
Mtukuze Mungu wako.
Asante studio. Wapendwa, hivi sasa tuna kila sababu ya kuwatoa maharusi na tuwashukuru sana. Naomba tusimame tuwaage maharusi, tuwapungie na tuwasindikize. Studio tafadhali. Na nyinyi mnapunga mkono kidogo. Wazazi karibuni, mnafuata nyuma kwa pige vigelegele inaruhusiwa. Familia Mwakapenda twende. Familia ya Chiduo tuangane na wazazi wenzetu.
I don't know what it is, but she drives me crazy. I Don't know what she does, but she drives me wild. And only she can let me be the man I wanna be. Or she can leave me helpless as a child.
I don't know how it is, but she has the power. She can make me laugh when I wanna cry.